Asa Maulidi, hizi taarifa unakujaje kuzileta mwezi wa 12 bwana?
Tushaongea kwa Simba jana. Simba ni timu kubwa, lakini wale wachezaji sio wakubwa.
Yaani nyie mlishaomba kwamba jamani Akaminko tuleteni.
Jamani, huyu Akaminko huyu acheni, tumesajili kwa miamko.
Kwa miemko kama nani?
Ya. Mtu kama Dube tumepoteza pesa nyingi sana, hela nyingi.
Dube. Kumfukuza kocha.
Kumuondoa kocha ikiwa umebakia siku 8 kucheza mashindano, kama mlivyomwona Aziz Ki anaupambania mkataba. Kaupambania, kaupata mkataba, Aziz Ki yule pale. Kila mtu anamlaumu Aziz Ki. Hivyo ni kigezo gani kilishindikana kumsajili yule mchezaji?
Sasa nyie kwa mlimtaka Soa na Soa Baleke sasa.
Kwanza mimi sikufurahishwa na kitendo cha kuondolewa kocha wa viungo.
Haujafurahishwa.
Ehe. Lakini kuna mtu Yanga kaja kuibadilisha Yanga ichezeje.
Ngoja kwanza. Huyu na
Africans Club yangu. Hamna jambo linanihuzunisha sana kama makesi yaliyokuwepo FIFA.
Bwana, wanangu wa Mabibo, mimi niliwakumbuka sana, afu walikuwa na ahadi nyingi ambazo mimi mwenyewe nilikuwa natakiwa nizipate kutoka hapa, lakini kwa bahati mbaya asikuweza kufika kwa sababu ya safari ambayo nilikuwa nao, lakini niko na ndugu yangu Maulidi. Kwa bahati mbaya sana nimegundua kumbe hapa wakifungwa wanakuwa wachache mno. Leo wako wachache, sijai kuona. Bwana Maulidi, kwema lakini?
Naam, naam. Nashukuru Mungu kwa kweli.
Mzima?
Asante, nashukuru sana. Niko vizuri sana.
Mzima kweli?
Niko vizuri sana shehe wangu.
Kwema kabisa.
I say namshukuru Mungu sana, niko vizuri sana bwana Chagamba. Habari za safari?
Mimi namshukuru Mungu mimi mzima.
Ndio.
Naona Maulidi, twende moja kwa moja mlichokifanya juzi. Tumepigwa tena.
Tumepigwa bwana Chagamba. Tumepigwa na ule ndo mpira.
Ule ndo mpira.
Ule ndo mpira na tunapaswa kuheshimu mpira na tunapaswa kuheshimu matokeo ya mpira.
Ndio.
Umeelewa? Bado tunaye nafasi ya kufanya vizuri vilabu vyote viwili, Simba na Yanga wanaye nafasi ya kufanya vizuri. Nimetizama mechi walizokuwa wanacheza, kuna mapungufu tu yapo ya kimpira, isipokuwa tu tusitoke nje ya mpira, tuheshimu mpira.
Ndio.
Chagamba, huwa siku zote mimi nazungumzaga katika mpira. Mpira ni sayansi nyingine nyingine kabisa.
Sayansi nyingine. Hapo unamaanisha nini?
Ndio maana mimi siku zote Chagamba nimekuwa mdau wa kutokuamini uchawi.
Nakuelewa. Hiyo ni pointi ambayo umeishikilia muda mrefu sana kwamba
Yaani mimi sitoki hapa ndani ya hivi vitu.
wewe uchawi sio kipaumbele kwenye mpira.
Yaani mimi siamini kabisa uchawi katika mpira.
Sasa changamoto inakuja sehemu moja, ndugu yangu Maulidi.
Naam, naam.
Timu yako imepoteza mechi mbili mfululizo, Young African.
Ndio. Ndio.
Mechi ya kwanza dhidi ya Hilal nyumbani, ya pili ugenini.
Ndio.
Ni kitu ambacho watu wengi sana tumekizoea kupoteza ugenini kwa watu, si ndio?
Ndio.
Unahisi hesabu zako zinakaaje ili ufuzu kwenda robo?
Mimi hesabu zangu ili niende robo lazima tuondokane na propaganda kwanza ya kimpira.
Propaganda ya kimpira.
Ehe, kuna propaganda ya kimpira. Ukisikiliza wasemaji wa vilabu hivi viwili wanachokizungumza na kinachotokea uwanjani, vitu vitu tofauti. Kwa mfano, taarifa ya mwisho tulipata kwamba wakina Khalid Aucho, wakina Boka na wengineo kwamba hali yao ni nzuri, wanaweza kucheza mechi ya Algeria. Sasa cha kushangaza watu wamekwenda kwa Algeria hawachezi.
Hii ni taarifa mlipewa rasmi kabisa.
Kwamba hawa watu sasa hivi wanaendelea vizuri na mechi hii wanacheza, na ili ukitaka kuthibitisha wako vizuri walipanda ndege wakaenda kule. Na kama hawako vizuri, kwa nini walipanda ndege wakaenda kule?
Yaani kwamba umetuthibitishia kwamba mchezaji yuko fiti kucheza na akasafiri.
Hawa wachezaji wako vizuri kucheza na wakasafiri. Na wamesafiri kwa sababu gani? Haya ni masuala ya kujiuliza.
Labda baada ya kufika kule kidogo hali ikaonekana sio.
Hakuna taarifa yote ilikuja kwamba wachezaji hao hawatacheza mechi ile kutokana na hali yao sio nzuri. Hai taarifa ikutoka.
Kwa Maulidi, wewe unahisi kwamba hichi ndio chanzo cha nyie kupoteza mchezo wa Algeria?
Yes. Unajua nikwambie kwa mfano kama Young Africans. Kwa timu yangu Young Africans kuna mwalimu alafu kuna mtu amekuja na mtindo wake Yanga ichezeje. Unajua watu wa Yanga bado hawiko kitu hawajakielewa.
Ndio.
Wanapeleka nguvu nyingi sana, shutuma nyingi sana kwa mwalimu. Umeelewa vizuri hapo? Lakini kuna mtu Yanga kaja kuibadilisha Yanga ichezeje.
Ngoja kwanza. Huyu ni nani tunamzungumzia kwamba amekuja kuibadilisha Yanga ichezeje? Ni nani?
Khalid Aucho.
Khalid Aucho.
Khalid Aucho ndo rhythm ya Yanga. Anapokosekana Khalid Aucho, Yanga inacheza shaka la bagala. Yaani ovyo ovyo inacheza, ule utulivu Yanga inakosa. Kwa sababu mpira uko sehemu mbili. Sehemu ya kwanza mnapokuwa mnashambuliwa mtachezaje? Na sehemu ya pili mnapokuwa mnashambulia mnachezaje?
Ngoja kwanza. Maulidi, kuna vitu hivi viwili umevizungumza.
Naam.
Ujio wa kocha mpya, lakini yupo anayeiongoza Yanga icheze vipi ambaye si kocha. Hapa tunamzungumzia Khalid Aucho. Haijalishi chini ya kocha yupi.
Ya. Huyu Khalid Aucho anapokuwa anacheza, hata wachezaji kama unamwangalia uwanjani mara nyingi hutoa maelekezo kwa wachezaji wenzie. Wewe unachezaje hivyo? Weka mpira chini tucheze. Hawa si wanacheza, na sisi tucheze. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya wachezaji wanapocheza na Khalid Aucho wanakuwa na wasiwasi na umakini mkubwa kwa sababu wanajua kaka mkubwa yuko uwanjani.
Yaani kama kiongozi fulani mle ndani.
Kaka mkubwa yuko uwanjani. Na anapokosekana kaka mkubwa uwanjani, wachezaji wengi wa Yanga wanakuwa na papara. Tunashambuliwa, tubutue. Tukibutua mpira tunampa nani mbele? Hilo ndo jambo ambalo watu wengi hawalijui kwamba tunapobutua ule mpira kuupeleka mbele tunampelekea nani?
Au unapelekwa tu ili uende mbele.
Au mpira uende tu kule mbele.
Ututoke huko.
Kwa hiyo tunapopeleka mpira mbele bila sababu za msingi, tunasababisha mashambulizi kushambuliwa zaidi.
Lakini sasa Khalid Aucho ni majeruhi.
Sadakta. Khalid Aucho ni majeruhi. Sisi wengine kama wadau wa mpira tushie kushauri kwamba mtu ambaye anaweza kawa mbadala wa Khalid Aucho ni yule acheza Azam, nani yule huyu Akamiko.
James Akaminko.
Akamiko.
Asa Maulidi, hizi taarifa unakujaje kuzileta mwezi wa 12 bwana?
Tushaongea huko kabla shehe wangu.
Mlishazungumza huko mkaomba kwamba jamani mbadala wa Khalid Aucho.
Tushaongea kabla kwamba huyu Akamiko anatumika pale Azam lakini hatumiki ipasavyo. Na sio kwa Yanga tu. Akamiko ndo akimpata Simba watakuwa na utulivu mkubwa sana. Akamiko anashindwa kutumika Azam kwa sababu Azam timu ndogo. Na anashindwa kuonyesha uwezo wake kwa sababu ile timu ndogo anacheza pale. Lakini yule mchezaji mkubwa sana. Tofauti na watu wanavyomwangalia Akamiko.
Kwa kumbe yani nyie mlishaomba kwamba jamani Akaminko tuleteni.
Jamani huyu Akamiko huyu acheni na wakina Kipre Junior mnakimbilia wakina Faisali wakina nani.
Wapo wengi hao.
Au achana nao wakina Faisali hao wako wengi.
Pale Yanga wako wengi pale.
Lazima apatikane mtu ambaye anakuwa lism kwenye mpira. Kuna mtu anaitwa lism ambaye yeye anaituliza timu.
Icheze vipi?
Kwa mfano watani zangu jana Simba wamefungwa. Kufungwa kwa Simba jana, Simba ni timu kubwa, lakini wale wachezaji sio wakubwa.
Okay. Yaani Simba ni timu kubwa ila wachezaji na umiliki sio wakubwa.
Sio wakubwa.
Sawa sawa.
Jana wachezaji wa Simba wamecheza kama wacheza ligi ya NBC.
Hapa nyumbani hapo.
Lakini wangekuwa wachezaji wazoefu pale ni wawili tu, wakubwa ni wawili tu.
Wawili tu.
Shomari Kapombe na Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein.
Lakini na wao vile vile wamecheza kama wacheza ligi, wameshindwa kuwalizimu ya wenzao.
Ukisema wanacheza kama wanacheza ligi unamaanisha nini?
Yaani hawakuwa wanawapa tahadhari wenzao wanacheza mashindano gani? Na tuko uwanjani tunatakiwa tuchezeje? Ili tupate tuondoke na matokeo tuchezeje? Si umeelewa? Kipa anadaka anachukua anapiga mbele.
Huko huko.
Huko huko. Yule anachukua Sunani Ateba anakimbia pembeni kama vile Riaza.
Sasa tutarudi kwa mtani wako baadaye. Hapa kwa James Akaminko Khalid Aucho tunafanyaje sasa na ndio mwezi wa 12 huu?
Ndio maana nikasema hivi, tusisajili kwa miamko.
Kwani mlisajili kwa miemko?
Tumesajili kwa miamko.
Kama nani?
Ya. Mtu kama Dube tumepoteza pesa nyingi sana.
Dube.
Hela nyingi sana, asikwambie mtu. Hela nyingi sana sana.
Hajafanana na kile kiasi.
Tumekwenda kuvunja benki kabisa ili yule mchezaji aweze kucheza Yanga. Hadi gharama ambazo Azam wametoa kwa ajili ya nini, sio ya nini, ya nini, yote tulipe hiyo. Tumefanikiwa kumtoa kwa nguvu nyingi kumleta Young Africans. Tumemchukua huyu nani Baleke, hakukuwa na mipango ya kumsajili Baleke Young Africans.
Ngoja, yani wewe ukuona kama kulikuwa kuna haja ya kumchukua?
Yaani hivi Afrika kuna wachezaji wazuri zaidi ya Baleke.
Okay.
Afrika.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri hapo?
Yaani alikuwepo mwingine ila sio lazima awe Baleke.
Ligi inapokuwa inakaribia kuisha, lazima timu iwe na wachezaji ambao inakuja kuwasajili.
Tayari kichwani wapo.
Ewapo.
Kulingana na madhaifu, si ndio?
Si umeona ligi umechezaje? Umekuwa bingwa. Lazima unakuwa na wachezaji ambao unakuja kuwasajili. Lakini unamsajili mchezaji Kwa kumkuta yani kama watu wamemdampo tu hivi, unaona unamchukua unamleta kwenye timu yako. Umesikia nikwambie?
Ndio.
Yaani namaanisha kwamba huyu mchezaji hakuwa kwenye mipango ya Yanga, ila wamekutokea wale machawa, msajili msajili msajili, akasajiliwa.
Lakini Maulidi, wewe unaamini vipi kwamba huyu mchezaji alikuwa kwenye mipango ya machawa sio viongozi?
Yes, kuna mechi moja kwa mchezaji mmoja anaitwa Soa.
Ndio, alikuwa anachezea Maniema sijui ile timu Medeama.
Media ya Ghana, kitu kama hicho.
Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah. Yule mchezaji alikuja hapa, akacheza kule, akacheza na hapa. Wachezaji wa Yanga wote senior wa zamani walipendekeza Young Africans msajili yule mchezaji.
Ndio.
Umeelewa vizuri hapo?
Na ndio.
Hivyo ni kigezo gani kilishindikana kumsajili yule mchezaji?
Sasa nyewe kwa mlimtaka Soa na Soa Baleke sasa.
Lakini unanielewa vizuri kwambie?
Nimekuelewa.
Yaani wanaojua mpira, waliocheza mpira wakasema kama tumemkosa Mayele, basi huyu anaweza kawa mbadala ya Mayele kwa type jinsi anavyocheza.
Walisuggest aletwe Soa.
Lakini hatukuwatendea haki watu wa mpira. Kuna watu wa mpira na kuna watu wanatoa pesa katika mpira. Sasa watu wanatoa pesa katika mpira wameona sasa huyu kama tunasajili kwa pesa zote sisi wengine tutaishi vipi? Yaani tunasajili afu tunafikiria humu ndani ya usajili sisi tunaishi vipi?
Kwa ngoja hapa changamoto sio kocha kama wengi wanavyozungumza kwamba kocha ni mpya. Changamoto kikosi kinaonekana kama hakijajitosheleza, si ndio?
Exact. Kikosi cha Yanga hakijajitosheleza.
Toka hata akiwepo Gamondi.
Gamondi. Kwa sababu tulitegemea kwamba Gamondi wewe tunaondoka na wewe safari hii, lakini Gamondi tumemletea wakina nani katika sehemu ya mbele? Huyu Msonda inasemekana mkataba wake umekaribia kuisha na akuongeza mkataba mwingine yote, lakini bado ni mchezaji ambaye mimi kama mimi Maulid hanishawishi kwamba niweze kuendelea naye kwa mwakani mimi.
Maana yake unatamani aachwe tu.
Exact. Na sasa hivi anapambana ili asajiliwe, na ukimsajili hawezi kucheza mpira ule wa kupambana pambana, wa kukimbia kimbia ule.
Kwa hapa anapambania mkataba.
Anapambania mkataba. Umeona zuri hapo? Kama mlivyomwona Aziz Ki anapambania mkataba. Kaupambania, kaupata mkataba, Aziz Ki yule pale. Kila mtu anamlaumu Aziz Ki. Lakini najua mimi siwezi kutumia nguvu miaka miwili nacheza mpira nguvu. Na relax mwaka mmoja, mwaka unaokuja napiga mpira mwingi na kiwasha na naongeza fomu natulia.
Na kiwasha tena. Kumbe ni michezo ya wachezaji eh?
Hii ni michezo yao shehe wangu.
Wachezaji wanawachezea watu.
Yaani vibaya mno.
Kwamba hapa mimi natumia nguvu.
Wewe unapopiga mahesabu mwakani nataka nimwache, anakuonyesha kitu kikubwa sana.
Ukimwacha
Au mimi namwachaje bwana? Ukimtia mkataba tu ana relax
tena anakugombanisha na mashabiki zako.
sana Chagamba.
Kwamba unamwachaje Stephane Aziz Ki top scorer?
Hiyo ndo style yao ya kuchukua hela.
Akishachukua anasema acha ni relax.
Ana relax sasa. Ana mwaka mmoja wa kurelax, kwa maana anapumzika, nguvu zake anaziweka kwa ajili ya mwaka unaokuja.
Anafumua tena.
Anafumua, anakiwasha. Akikiwasha anatia mkataba.
Da.
Isipokuwa mimi maoni yangu kwa washabiki wa Young Africans.
Hicho ndo kitu ambacho tulikuwa tunataka tuelekee sasa.
Umeelewa vizuri hapo?
Ndio.
Kwa matokeo haya yanayotokea. Haya matokeo yako mara mbili. Yanaweza yakatujenga ama yakatugawa.
Yakawajenga ama yakawagawa.
Yakatugawa.
Tuzungumzie vyote viwili. Kuwajenga kivipi, kuwagawa kivipi?
Sadakta. Kutujenga tukiwa wavumilivu katika mpira yatatujenga.
Yatawajenga.
Ndio. Lakini tukiwa sio wavumilivu katika mpira yatatugawa. Sio, nimeeleweka vizuri? Kwa maana hivi, Yanga wana mipango mingi tofauti na ubingwa wa Afrika.
Kama ipi Maulidi?
Mpango wa kwanza ni ujenzi wa uwanja. Yaani mpango wa kwanza nimeusikia rais wa Yanga anaingia madarakani ameuzungumza, sio kuchukua kombe la Afrika. Mpango wa kwanza ni ujenzi wa uwanja. Sasa leo rai yangu kwa washabiki na wanachama wa Yanga na wale watu wenye miamko, waache hii miamko yao kwa viongozi, kwa sababu hawa watu wamekuja tayari washaika ahadi ya uwanja. Hii miamko yetu inaweza ikasababisha hii mipango yetu ya uwanja ikatoweka, kwa sababu sio mipango ya kwenye makaratasi, ni mipango ya ahadi tu mtu kazungumza. Hakuna mkataba kati ya Yanga na GSM kwamba mkataba huu tunaingia wa kujenga uwanja. Hakuna huo mkataba.
Haupo.
Ila kuna ahadi ya maneno, nitajenga uwanja.
Si unaeleka vizuri hapo? Sasa tutofautishe kati ya mkataba wa ujenzi wa uwanja na ahadi ya maneno ya kujenga uwanja.
Hayo ndo malengo unayozungumzia ukiachana na kombe la Afrika.
Kombe la Afrika. Kwa hiyo tuelewe vitu viwili. Haya mashindano ya Afrika tunaweza tukatolewa, lakini ikawa haisije kuasili mipango yetu tuliyokuwa nayo.
Maulidi, mbona kama unajiandaa kisaikolojia hivi, yaani kama mnaweza mkatolewa, ushakubali imeisha.
Yaani mimi nauheshimu mpira. Nauheshimu mpira kwa maana hivi, chochote kinaweza kikatokea. Young Africans wanaweza wakafuzu wakaenda hatua za mbele, lakini Young Africans wanaweza wakatolewa hatua za awali. Sasa tutapokeaje tukitolewa katika hatua za awali? Tunapokeaje?
Kimaanisha huku kwenye makundi huku.
Yaani mapokezi yetu yanaweza yakaenda kwenda kuwataki viongozi moja kwa moja kwamba hawa ndio sababu ya sisi ya kufika hatua hii. Inawezekana ikawa sababu. Inawezekana ikawa sababu. Kwa sababu kiongozi ndio mtu wa kulaumiwa, kiongozi ni mtu wa kusifiwa. Inawezekana ikawa sababu. Lakini sababu hizo kama tutashindwa kuzichukua kama sababu za kimpira, inaweza ikaathiri mipango mingine ya klabu.
Hapa mimi nimekuelewa. Sasa hemu watu wataka kusikia ili Yanga afuzu kwenda robo hapa inabidi afanyeje?
Aha.
Ushauri wako.
Yanga kufuzu kuendelea kwa robo, kwanza mimi sikufurahishwa na kitendo cha kuondolewa kocha wa viungo.
Haujafurahishwa.
Ehe.
Kwa nini?
Yule kocha wa viungo ana siri kubwa sana ya Yanga. Na hata kuondoka kwa Gamondi, Yanga wangembakisha yule kocha msaidizi wa Gamondi,
Musandao.
Musa Ndao, kwa sababu yule ana siri na ile timu, kwa sababu amekaa na Gamondi kwa muda mwingi. Umeona vizuri hapo? Yako anasemekana si yule na Gamondi kitu kimoja, si na nini. Mimi haya mambo ya propaganda sitaki kuyaamini kwenye kichwa changu. Sijaona sehemu Yanga wametoa kwamba huyu kocha ameondolewa kwa kashfa moja, mbili, tatu. Mimi sijaona sababu hizo, sijaona. Kwa hiyo yule angebaki, ina maana na huyu kocha aliyekuja angemsaidia namna ya kuijua timu ya Yanga vizuri. Tatizo linakuja kwa mwalimu wetu huyu mpya. Kwanza ana muda mfupi kwenye timu, alafu isitoshe haijui Yanga vizuri, ile timu haijui vizuri. Si unaweka vizuri hapo? Anakwenda na timu kwa kuamini yeye ni mwalimu, lakini haijui Yanga vizuri, hayajui mashindano ya Afrika vizuri. Yeye anachezaje we? Hajui. Na ndio maana hivi sipendi kuona tunakurupuka kwenda kuleta ushabiki wa miamko, kwa sababu hapa kuna makosa yashafanyika tayari kwa upande wa viongozi. Lazima tukiri, viongozi kuna mahala wamefanya makosa.
Kumfukuza kocha
Kumuondoa kocha ikiwa umebakia siku 8 kucheza mashindano ya kimataifa.
hapa pana mtihani.
Umeelewa vizuri hapo?
Lakini kama kocha alikuwa haingii kwenye mifumo, sasa uongozi
Kama mwalimu aliondolewa kwa sababu kufungwa mechi ya Azam na Tabora, basi huyu kafungwa mechi mbili naye vile vile. Tunasemaje tunamuondoa?
huwa anapewa muda ni mpya.
Lakini umeelewa? Kwani tusimpe muda mwalimu ambaye kaiandaa timu kutoka kwenye usajili mpaka kwenye ligi?
Ili swali tuwaachie sasa.
Tuachie
Kwamba kwa nini usingempa muda yule ambaye ulikuwa umemzoea, unampa muda
Ehe, kwamba akatoka kwenye usajili akaja mpaka kwenye ligi. Pre-season kaenda yeye na timu yake, akaja kwenye ligi. Huyu kwani tusimpe muda katika mashindano ya kimataifa? Na yule tumemuondoa sababu za kifundi kwamba kafungwa mechi mbili. Sumela Bachagamba tumemuondoa kwa sababu kafungwa mechi mbili. Huyu kafungwa mechi mbili za kimataifa,
Kubwa kuliko za ligi.
kukua kwenye za ligi.
Afu zinahesabika hizi.
Na hizi zinahesabika, hizi chache tu.
Chache tu hizi.
Huyu naye hatima yake iko wapi?
Manake unaanza kuona kama watu wanavyosema 25 mwezi wa 12 afike au? Maulidi ndio nakuelekea.
Mimi sisemi hivyo kwa sababu gani? Kocha hawa, makocha wa Simba na Yanga hawa wanaletwa na viongozi, na humu ndani unaweza ukakuta kuna interest za watu, watu wananufaika kuondoka kwa mwalimu kuja kwa mwalimu mwingine, watu wananufaika. Washabiki tunabaki kweli bora ondoke, hatufai, lakini kuna watu wanatengeneza mipango ya kunufaika. Ndio maana klabu ya sasa hivi ya Young Africans, klabu yangu, hamna jambo linanihuzunisha sana kama makesi yaliyokuwepo FIFA ya wachezaji ya madai.
Ya madai. Kwa nini unaumia? Kwa nini?
Naumia kwa sababu gani? Huyu mtu alijitolea kuifadhili Yanga ama kuidhamini Yanga. Hakujitolea kwa ajili ya kulipa madeni ya wachezaji. GSM hakujitolea kuja kuidhamini Yanga kuja kulipa madeni ya wachezaji ya makesi. Hizi kesi tunazitengeneza wenyewe.
Sasa mnazitengenezaje wenyewe? Mchezaji anakuja kama ulivyosema, anapaniki, anakupanikisha msimu, unamtia mkataba, baadaye unamwona hafai, ukiachana naye anakudai.
Unajua nikwambia Chagamba, panaonekana tunapoenda kufanya maamuzi ya kusajili hatukai na wataalamu wenye mpira wao.
Kimaanisha mascout.
Wale makocha ndio wataalamu wenye mpira wao. Mimi ninapokuchukua wewe kutoka Namibia au Nigeria kwenda kucheza mpira Tanzania, ukishafika hapa hatima yake na ukabidhi mwalimu. Wewe nenda kununua mimi kama kiongozi huko Nigeria, lakini ikikuleta hapa mchezaji nitamkabidhi mwalimu. Sasa mwalimu ndio mwenye mpira wake.
Huyu hapa mchezaji.
Mwenye mpira wake ana mahitaji wa huyo mtu ambaye tumemleta. Si unanielewa vizuri hapo?
Mimi nakuelewa, japo viongozi pia wanalalamika, wanasema ukimruhusu mwalimu wasajili, siku akiondoka na wachezaji wake pia wanakuwa hawana matumizi.
Ukimruhusu mchezaji mwalimu asajili, akiondoka wachezaji wako hawana matumizi kama ulivyosema. Wachezaji wale sio mwalimu, ni mali ya klabu. Tulimwasajili kwa mahitaji ya klabu kupitia mwalimu wetu. Ukisema kwamba eti hawana matumizi kivipi? Ina maana huyu nani na Aziz Ki alisajiliwa na nani?
Timu ya Yanga.
Kocha gani alimsajili?
Gamondi.
Aziz Ki amsajili Gamondi?
Sio Gamondi kwani?
Tulikuwa na Nabi.
Mlikuwa unamaanisha mara ya kwanza. Mara ya kwanza kabisa, si ndio?
Tulikuwa na Nabi.
Alikuwepo Nabi.
Tukamsajili Aziz Ki. Aziz Ki kaja kumsaidia mpaka Gamondi, naye alikuwa hana matumizi.
Alikuwa nayo. Alikuwa nayo.
Hilo sio jambo la kweli. Tukichukua wachezaji kweli professional wana mahitaji ya timu, kama ndio maana kama jana nilikuwa naangalia ule mpira wa Simba, nikakwambia neno moja, Simba timu kubwa kwenye mashindano yale.
Ila wachezaji
Wachezaji wa Simba sio wakubwa kwenye mashindano yale.
ndio.
Chagamba, shika hiki ninachokuambia.
Mimi nakuelewa.
Ina maana Simba wanaongoza goli 1-0. Nikimwangalia Mohamed Hussein, nikimwangalia Kapombe, hawatoi maelekezo kwa wachezaji ambao wageni kwenye klabu ya Simba, bwana hii mechi tuchezeje?
Kapombe. Sasa kazi ya kocha hii.
Huyu mwalimu anapata moto kunje.
Anapataga moto
Walimu wanapata moto kunje, akwambia shambulia, nenda, piga mbele, shuti.
Twende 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 twende.
Lakini wanapata moto. Mchezaji wa ndani anayecheza ndani ndio anaona zaidi ya mwalimu. Yaani ukishakuwa pale ndani pale, wewe ndio unaona ile pressure ya timu kushinda mwalimu. Mwalimu huyu anaona, yeye anaamini kwamba ungepiga shuti lingekuwa goli. Lakini kumbe pale ilikuwa sio hivyo.
Hapa nakuelewa.
Kwa hiyo inatakiwa lazima tuwe na wachezaji ambao rhythm wanazituliza timu. Simba hawana rhythm, Simba hawana watu wa kutuliza timu hawana. Simba wanashambulia, wanacheza, lakini nani anaelekeza kwamba jamani, hapa tulikopo sasa hivi tusende vile, tutulie kwa tuache waje kwanza. Huu mpira kuna muda fulani mnawachia na wenyewe wacheze. Wacheze. Alafu wale nikwambie kitu kimoja, wale jamaa Waarabu wa jana wale wa Simba wale walikuwa wanacheza sana muda mwingi kwao, katika eneo la kwao na katikati, kwao na katikati.
Wow.
Kwa hiyo walikuwa hawana madhara makubwa sana kwa upande wa Simba. Lakini Simba walichukua mechi ile kama wanacheza mechi ya ligi.
Wakasahau wale wakubwa wenzao.
Wale wana wakubwa wote.
Hawana ukubwa.
Hawana wakubwa wote Chagamba.
Mbona kafa yule?
Nasema hivi, kufungwa ni matokeo mengine na ukubwa ni kitu kingine.
Na hapa nakuelewa.
Umeelewa vizuri hapo?
Ndio.
Kufungwa ni mistake za kimpira, tunaweza kufungwa. Lakini kiukubwa Simba ni wakubwa kushinda wale. Kwa hiyo Simba itakuwa cheze mechi ya jana kuonesha ukubwa wake kwa wale. Simba kufanya hilo jambo.
Wakikusikiliza watakwambia wewe ulipigwa mbili, sisi tulipata bora goli moja. Wewe
Haya maneno ya kiushabiki mimi siyakatai mtu kuzungumza.
ndio.
Ndio maana nimewazungumzia kwamba Simba ni wakubwa.
Lakini wachezaji wao
Wachezaji wao Simba sio wakubwa, wakubwa ni wawili tu mle ndani.
Mohamed Hussein pamoja na Kapombe.
Kipa na daka anapiga mpira mbele.
Twendeni
Unakaribisha nini?
mashambulizi.
Mashambulizi. Ateba afichi mali anapokuwa pale mbele. Yaani Ateba alikuwa anashindwa kuficha mali.
Yaani ule mpira Ateba kuwafanya wale Waarabu waje wawili kumzuia yeye, alikuwa ficha, alikuwa anataka kukimbizana nao. Mangala Ateba akichukua mpira kwenye winga pembeni anataka akimbizane nao wale jamaa. Wale watu wa mpira nje wanachukua wanaanza. Hawatumii nguvu nyingi. Kwa hiyo yeye naye alikuwa sababu ya kukaribisha mashambulizi golini kwa Simba. Nimwangalia Waarabu nikagundua kama ni wadogo. Dakika za mwisho wale Waarabu mpira wote hata Simba wakibutua walikuwa wanaogopa ukija golini kwao.
Ulikuwa unaogopa.
Walikuwa wanaogopa. Yaani wanaamini kwamba unaweza kawa goli. Wakachomoa. Umeona zuri hapo? Yeah.
Maulidi, mimi nataka nikuulize, Simba Yanga kwa mechi walizocheza na pointi walizokuwa nazo, asilimia zako za wao kwenda finali. I mean kwenda robo finali.
Bado Simba na Yanga wana nafasi ya kwenda robo finali.
Mbona kama watu wanasema nyie kama imeisha?
Wanazo. Hao watu wasiojua mpira. Kuna mtu hajui mpira. Chagamba, kuna mtu hajui mpira na kuna mtu hauheshimu mpira. Kuna watu hawaheshimu mpira. Kinachotakiwa Simba na Yanga tuwasapoti wachezaji wetu. Hakuna kitu kingine. Yaani kipindi kigumu hichi ndio kipindi cha kuwatia moyo na kuwasapoti wachezaji wetu, sio kwenda kuwakashifu wachezaji wetu. Kwa sababu hao ndio wanataka kutugea kitu ambacho sisi tunakitaka. Wakirudi tupige makofi. Yale makofi tunawapigia wao watajua haya makofi hayana maana kwamba yana furaha.
Pamoja na kwamba
Haya makofi yana maana kwamba huzuni. Kwa huzuni tunaitoaje? Umeacha gamba?
tuwapeni pointi 3.
Ehe. Kwa hiyo wanapokwenda kwenda kucheza mechi zingine zile wataumizwa na yale makofi tuliowapigia. Hao jamaa tumefungwa kweli, tumekuja wametupokea kwa makofi. Ikiwezekana bado kwa maua mashada tuwavalishe. Wajiulize haya maua yana maana gani?
Sema nataka moyo hiyo.
Sio nataka moyo.
Huyu bwana kafika kumbe.
Ah, huyo
Mbona hamjaniambia?